Na Tume ya Uwiano na Utangamano nchini NCIC ikishirikiana na wadau wengine wa kuimarisha amani wametaka mikakati maalum iwekwe katika mpaka wa kaunti za Nandi na Kisumu ili kuzuia uwezekano wa kuzuka kwa ghasia zikiwa zimesalia wiki chache kabla ya uchaguzi mkuu. Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka ana taarifa hiyo kikamilifu.
Eneo la Kopere katika mpaka wa Nandi na Kisumu hushuhudia visa vya ghasia za mara kwa mara. Kutokana na haya, wadau tofauti tofauti kutoka kwa serikali na mashirika yasiyo ya kiserikali wameanzisha mikakati ya kuzuia uwezekano wa kuzuka kwa ghasia.
And because of that reason, we need each other. Tusiwache uchaguzi utugawanye. Even after election, the country will still remain.
Sisi ombi letu ni kwamba tunapoenda kufanya kura mwaka huu, kupiga kura, hiyo mambo ya kukua kwa list hiyo ya high risk, ya kukua kwa hotspot itaisha na hii kura.
Wadau hao wameendelea kutoa hamasa kwa jamii zinazopakana wakiwataka kuwa mabalozi wa amani.
Sasa kitu gani gawanya na sisi? Tunaenda tunafanya kila kazi pamoja. Ikifika wakati ya siasa, hii mtu ya siasa anakuja na maneno yake, anataka kugawana sisi. Mtakubali mtu ya siasa agawane sisi kweli?
Wakati hii hakuna kuchoma barabara, wakati hii hakuna kubeba mawe.
Nani mbunge?
Wakati huo huo, baadhi ya wanasiasa kutoka vyama visivyo na ushawishi mkubwa katika kaunti za Uasin Gishu na Elgeyo Marakwet wamehimiza umuhimu wa kampeni za amani na kuwarai wenyeji kutochagua viongozi kwa misingi ya vyama na ukabila.
Turbo inataka kiongozi ambaye ni mchapakazi, ama namna gani? Jambo ya pili, inataka kiongozi ambaye atashikanisha community zote za hapa Turbo, because Turbo constituency, it is a cosmopolitan constituency.
Watu wanazunguka wakipeana fitina na propaganda na kusema kwamba mbunge wa independent si kama mbunge mwingine wowote. Wanaeneza propaganda ya kwamba mbunge wa independent hata hawezi kuingia bunge ndani, hata atakaa nje.
Azimio!
Mikakati ya kudumisha amani imeenezwa katika maeneo mengi nchini. Gabriel Kudaka, NTV.